Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you're watching from. It's your girl Doreen. Yes. Hope una watch saa ngapi guys? Kwangu hapa ni jioni. Yes, ita depend una watch saa ngapi na una watch ukiwa wapi, maeneo gani. So guys, mimi niko salama, I thank God, maana tumelala wengi na kwa wale ambao tumeamka, mimi ni mmoja wao. So hiyo ni neema ya kutosha na hiyo ni ishara kwamba Mungu anatupenda. So sometimes ukiamka ukiwa salama, learn to say thank you God. Kuna watu hata waombangi, unaamka tu kwa kitanda. Anyway guys, back to our business. Guys, sijui nicheke ama niseme nini. Nikirudi kwa ile live ya jana, Watanzania, nataka tusikizane. Hata nyinyi mnajua vizuri, hamwezani na Wakenya. Hamtawezana na Wakenya. Hakuna siku utapigana na Mkenya muwezane. Tukirudi kwa live ya jana kwanza. Mimi sijaijua kama huyu Bravo ni Mkenya ama ni MTZ. Cause hata nikisikiza vizuri ule jamaa ambaye alipatikana pale kwa beach, ukisikiza vizuri kuna venye alikuwa anaongea kama Bravo. So sijui are they related ama ni ile tabia yao. Wamezoea kukaa kwa kikundi kimoja. Unajua wakati mwingine hata kama wewe ni Mkamba ama wewe ni Mluya, wakati huu Mluya na Mkamba wakikaa pamoja, kuna huu Mluya atakopi accent ya Kikamba, Mkamba atakopi accent ya Kiluya. So sijui kama ni kukopi wanakopiana accent juu ya kukaa pamoja wakifanya ugaidi, mimi sielewi. But guys, iko hivi kwa wale ambao mlikuwa mna watch live ya jana, kuna some parts zilikuwa zinakaa kipindi, zinakaa movie, zinakaa drama. Mimi nilicheka nikaisha juu nikikumbuka that part, ule mama akiingia pale kwa nyumba, oh, sijui anaanza kuvuruga, ndio hiyo nani Apostle amemvaa, anapelekwa nje, ndio hiyo Dave. Dave naye na bunduki, jamani, utatuletea shida baba, uko nje ya wenyewe. What if ungeua huyu mama? Ni sawa, alijifanya gaidi. Mimi I knew she was just after something, hakuwa anahitaji pesa. Jamaa ametumiwa pesa, mama ametumiwa pesa. Then guys, that lady sio fan wa Senior Dave, sio fan. Sijui aliwatrika aje, that was not a fan. Na mkimwangalia vizuri hata mambo ya Dave haelewi. Juu kama we ni fan, utaitia aje mtu nyumba na hujakuwa ukiwatch vitu zake na unajua vizuri ana deal na mapastors, alafu unamuita ati akuje. So kuna kitu pale ilikuwa inaendelea, but mimi nilikuwa disappointed sana wakati niliwatch ile live ya usiku. Nuru ya Uzima, hata sijui mbona hajafika 1000 subscriber. I don't know why. Fans sometimes mkwetu, why, yani mkwetu sijui nice. Sometimes be nice cause we Nuru, mimi nilikuwa disappointed maana huyu Nuru ya Uzima kwa supporters wa Senior Dave tukirank 1 to 10, he's among the top 10 wale supporters wa Senior Dave. Kila mission ikitokea supporter number 1, kila mission ikitokea supporter, na mmekuwa mkiona guys. Unajua si vizuri wakati mwingine kutaja ati ukitoa. Kuna mwingine alikuja kuniambia, Doreen, kazi yako ni kuongea hapa, wewe umesupport. Sasa mnataka nikuje hapa niseme ati nimetuma pesa kwa Dave, pesa fulani. So ukisupport unafaa uongee. Wacha ukisupport, wacha wengine waongee. Sasa sitaki hata Nuru ajiongelelee. Nuru mwenyewe amekuwa akisupport, you fans you know that, na mmekuwa mkiona Nuru amesimama na hii channel ya Senior Dave for so long, na si channel ya Dave peke yake. Mmekuwa mkisikia sijui Director J, sijui Shosho amefanya nini, hana chakula, hana nini. Mmekuwa mkiona pale kwa Malaika. Na amekuwa akichanga like 10K pesa fulani anatuma, 5K anatuma, 10, 12K anatuma. Na mmekuwa mkiona the same same guy. Sijui mbona Dave alimsahau. Shetani wewe ni mjinga, wewe ni kumbavu. Maana sijui Dave mafans wanamwambia pigia Nuru, anakupigia, pokea simu. Then Dave is like, who is Nuru? Like really, I was very disappointed. Unajua mtu vizuri, like unakaa ni kama unamkana Dave. Wewe Dave sijui mbona akaenda kukubali msaada ya mtu mwingine, maana Nuru alisema vizuri before hata waondoke alikuwa ameshaitisha ule msaada mapema, hata aliwaambia anajuana na governor wa kule ile sehemu ya ule kule alikuwa anaenda kule. Sitaki kuongea sana, mnaelewa chenye nasema. Hata alikuwa amesema vizuri, anaweza wa host waende wa host kwake ama watume kwa governor, watakula wakunywe na wapewe security, but akaenda kwa Halima. Sasa ona, bado Nuru mwenyewe anawatafuta. Imagine mtu anakuofa security juu ya kusumbuliwa na magaidi, unapewa maaskari, mnapewa gari ya kutembelea bure, msinunue mafuta, mnapewa nyumba ya bure, nyumba iko furnished, kila kitu yani iko kwa hiyo nyumba already furnished, there is food, kuna water, kuna security, kuna light.
Then mnakataa. Sijui mbona wakakataa. Dave anasema ati Nuru, kama unajua uko, alisema uko Canada ama alisema yuko wapi? Kama unajua uko nje ya nchi, mimi sitakuja huko. Ungekuwa huku Tanzania basi ningekuja. Sasa wewe walikuwa wanataka kwenda kuishi kwa ndani ya Nuru ama ni walikuwa wanatafuta shelter? But anyway, it was by the way, juu unajua Nuru alikasirika maana alikuwa anataka wapatie support na alikuwa amezoea support, alikuwa anawapatia like daily and they know him. Wanamjua, hakuna mtu wa Senior Dave team amjui. So I think hata yeye mwenyewe aliona ni kama wamemwangusha mahali juu amekuwa akiwa support muda mrefu, haezi geuka tu siku moja akuwe gaidi juu alikuwa very ready to offer that nini. So sijui kama walimtafuta behind the camera wakaenda kule ama waliassume hivyo. Juu hii mission bado ni refu na iko around, imebaki like wiki moja. Apostle alisema wiki moja na but hatuwezi jua. Unajua kitu ya kudeal na magaidi na mjajua itachukua siku gani, huwezi guess. So hatujui ni wiki moja ama ni wiki mbili. So guys, mambo ya Dave hapo sijui ni nini iliendelea ama alikuwa anakataa kwa nini, we don't know. Hiyo ni yake, labda atasema ni kwa nini. Kuna watu watasema ati alikuwa anaogopa juu ya security. Halima si mfano wake real real. Juu angesikiza Nuru mwanzo, Nuru amemsupport kutoka kitambo na Nuru hakujua ati itafika time waende kule Zanzibar, no. So sijui ni nini ilifanya wakatae, ama wacha tuseme hivi basi, Dave alijifanya mjanja anakataa, alafu akubali behind the camera. So sijui kama umekubali behind the camera juu hata nilisikia Freddy akiuliza maswali ingine ati nyumba iko sehemu gani. Sasa wanamwambia nyumba alafu anasema sasa usha reveal kwa magaidi. Like mna confuse Nuru. He wants to help. But anyway, sisi hata kama wataki usaidizi wa nyumba, tutawasaidia upande wa maombi na tutawaombea sana that mission iende succeed, ikiwezekana hata ichukue less than one week ikiwezekana. Juu kitu ya kwanza kuna magaidi, mimi juu nilikuwa nacheka nikijaribu kuimagine. Sasa vijana wenyewe wakumbavu wamepewa bangi, wamepewa pombe, wajielewi. Alafu sasa wewe Bravo, Bravo mnajua ni gaidi, ni mchawi. Nyinyi anawasukuma tu nendeni mission na akili yenu ya ujinga. Mnaamka mnaenda mission, au juu unaenda kupigana na nani? Sasa kuna wengine sijui niseme waliangushwa, wacha niseme hivyo. Wale waliangushwa, nani anarudisha uhai? Na nilijua tu kuna watu watakufa vibaya, kuna watu watapoteza maisha vibaya. Sasa huyu kijana ndiye atatupatia mambo mingi, tutajua. Huyu kijana ambaye alikuwa na bot, yeye ndiye atatoa kule Bravo wako. Na guys, tukuwe na positive minds, they are going to win. Cause tukisema tuseme ati oh, negativity negativity, juu naona Dave inafika mahali anaongea sana, hata mafans wanaanza kumtusi. Mweleweni, mweleweni juu hii mission sio rahisi. Then guys, penye wamefika, I think mnaona wakisucceed, si ndio? Penye wamefika, mambo na makao nini nini, wache kama wataki kule kwa Nuru, basi watatuambia wanaishi wapi. Juu after live mliona wakipotea. So I think kuna mahali waliingia na walilala vizuri. So si tuwaombee guys. Anyway, thank you for watching guys. Remember to subscribe, remember to watch na like that video. Kulike ni bure, imagine. Unafinya tu hiyo kale kale. Unakafinya tu hivi na una like video. So guys, mkuwe na siku njema guys. Thank you so much guys. I love you.